Tunatoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri aliyoifanya Mererani ya kujenga ukuta pale. Na hili jambo la ukuta tulishaongea miaka mingi iliyopita, na nafikiri ni kati ya makubaliano yaliyofanyika ya ile Tucson Protocol ya mwaka 1990, kwa maana kwamba sharti mojawapo walisema kwamba Mererani ujengwe ukuta pale, na baadaye serikali iliitikia wito, lakini ulijengwa ukuta pale wa nyaya, kwa maana kwamba ukuta uliojengwa sasa hivi ni strong zaidi, ni ukuta mzuri na unaweza kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa maana hiyo tunarudia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya tano. Kazi iliyofanyika pale ni kazi nzuri, na hili tunasema kwamba litaleta tija kwetu sisi wafanyabiashara pamoja na wachimbaji, kwa sababu mfumo huu unaenda kutuunganisha sasa wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara serious, wanaofanya biashara kisheria, unaenda kutuunganisha na wachimbaji, kwa maana kwamba itamlazimu kila mchimbaji ambaye anachimba madini Mererani ya Tanzanite ambayo yuko ndani ya ukuta ahakikishe madini yake anauza kwa master dealer, kwa maana ya kwamba mfanyabiashara ambayo yuko registered, ambaye ana vibali na ambaye ana leseni za kununua na kuuza madini. Kwa hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, ule ukuta una manufaa makubwa kwa ajili ya kuzuia utoroshaji wa madini. Kwa maana kwamba sasa hivi madini yakichimbwa yatachimbwa kwa taratibu. Ule utoroshaji uliokuwepo hata sisi kwenye chama chetu tunaamini kwamba umedhibiti ule utoroshaji. Maana kwenye chama chetu cha TAMIDA tuna kamati ya maadili na nidhamu ambao tunashughulika na watu ambao wanafanya biashara kinyume na sheria, kinyume na leseni zetu zinavyosema. Hata kwenye katiba yetu, dhumuni la katiba yetu pia kuna kipengele kinachosema ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti utoroshaji wa madini. Kwa hiyo nafikiri pia imekuwa nafuu kwenye zile kamati zetu sasa hivi hazina kazi kubwa sana. Kwa maana kwamba tulikuwa tumejipanga vizuri hasa baada ya ukuta kujengwa na baada ya tamko la Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba madini yetu yanatoroshwa. Na baada ya matamko mbalimbali ya viongozi, si kwenye chama tulikaa tukajipanga vizuri na tukajaribu kuenda mbele zaidi, tukaiomba serikali ihakikishe kwamba Mheshimiwa Waziri anatumia mamlaka yake kama waziri kutengeneza kanuni, kwa maana kwamba kila mfanyabiashara wa madini ambaye atahitaji leseni apitie kwenye chama chetu kwanza, tumpe endorsement, aende wizarani ili akaombe leseni, kwa maana kwamba sisi wafanyabiashara tunafahamiana, tunajua nani yuko wapi, anafanya biashara gani, wakati gani anafanya na nani, ili wakati ikitokea hata ndoto ya kutaka kutorosha mawe kwa sasa hivi tuweze kumdhibiti haraka kabla hata serikali haijajua. Maana sisi tuna kamati ile ya nidhamu na maadili, tunaweza tukamdhibiti na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali kukomesha utoroshwaji wa madini. Na ni ukweli usiopingika kwamba Tuliibiwa kwa muda mrefu sana, na tunashukuru sasa hivi serikali yetu imeamua kuwa serious, na sisi kama chama tunaihakikishia serikali na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tunahakikisha tunashirikiana na wizara kuhakikisha tunakomesha kabisa utoroshwaji wa madini ya Tanzanite, maana ni madini pekee ambao Mungu ametupa wa Tanzania. Hayapo sehemu nyingine yoyote nani duniani isipokuwa Mererani Tanzania, kwenye mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjiro. Na hayo madini kwa kweli yametunufaisha kwa upande mwingine, kwa sababu hata ukiangalia asilimia kubwa ya wachimbaji pale na wafanyabiashara wengi wa madini ambao wamenufaika, kuna wengine walikuwa hawajui kusoma wala kuandika, lakini yale madini yamewafanya leo wameweza kusoma wenyewe, wengine wako shuleni, wengine wanasomesha watoto wao, wengine wameajiri watu. Na maendeleo yamekuja kupitia lile zao. Kwa hiyo lile zao lazima tulienzi kwa vitendo. Na swala la kwamba bado baada ya ukuta kujengwa kuna utoroshwaji mkubwa kama tume ilivyosema, hatuwezi kusema ndio au hapana, kwa sababu mpaka sasa hivi sisi kama chama hatujapata malalamiko yoyote wala hatujapata tukio kama hilo kwamba kuna mtu amekamatwa aidha na polisi au na maafisa ambao wako pale getini au amekamatwa airport au kwenye mipaka au mahali pengine popote. Kwa hiyo tunachosema kwamba atakayethibitisha kwamba utoroshwaji upo au haupo Kuna vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko pale. Maana ingekuwa imetokea, si kama chama pia tungechukua hatua kama hizo. Lakini mimi naona kwamba sasa hivi hali inaenda vizuri, watu wanafanya kazi zao. Utoroshaji sidhani kama, hata kama upo, sidhani kama ni mkubwa kama kipindi cha nyuma ambapo ukuta ulikuwa haupo. Na sisi tumebahatika, tumeingia kule ndani kwenye ukuta mara kwa mara na tumeona maafisa wetu wako vizuri, maafisa wa polisi wako vizuri, wanapekua watu, wanahoji vizuri. Lakini kubwa zaidi tunataka kuishauri serikali kwamba kwa vile pale pamekuwa mahali maalum, sehemu maalum ambayo yanapatikana madini ambayo yako sehemu nyingine duniani, mimi ninafikiri ni vyema pangeboreshwa ili tuondokane na kufanya kazi kwa kuhisiana, kuhisihisi kwamba inawezekana, inawezekana, kwa maana kwamba inaweza kuboreshwa vizuri kama airport, zikawekwa kamera pale, zikawekwa mashine za kudetect. Ninafikiri huo ungekuwa mwarobaini sahihi wa kudhibiti utoroshaji wa madini. Lakini na swala kwamba biashara ya madini ifanyike nje ya ukuta, ninafikiri tunarudi kule kule tulikotoka, kwa sababu biashara ikifanyika nje ya ukuta ni kama zamani tulivyokuwa tunafanya kipindi ukuta haupo. Kwa mimi ninafikiri nilisikia hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati alizamiria kujenga ukuta, alipokuja kufungua barabara ya Kia Mererani, alisema kwamba anataka ajenge ukuta pale Mererani, watu wote wafanyie biashara ndani ya ukuta, biashara za mahoteli zikae ndani kule, biashara ya madini, mchimbaji akichimba akipate madini auze pale pale, biashara ifanyike, mtu akitoka na madini yake au ameshalipia kodi zote za serikali. Na akasema TRA watakuwepo, watu wa madini watakuwepo pale, watafanya tathmini, na sisi tukaona kwamba huo ni utaratibu mzuri, kwa sababu nia yetu sisi ni kuhakikisha tunashirikiana na serikali, si tuweze kufanya biashara kwa amani, serikali ipate kodi ili iweze kusaidia Watanzania wenzetu, isaidie kwenye mahospitali, isaidie kwenye mashule. Na nyewe mmesikia sasa hivi serikali ya Magufuli inasomesha wanafunzi bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo nafikiri na sisi mchango wetu kupitia kodi ya Tanzanite itasaidia kuboresha elimu na afya na miundombinu ingine ikiwa ni ya barabara. Kwa hiyo si dhamira yetu ni kuhakikisha tunashirikiana na serikali ili tufanye biashara kwa amani. Kusiwepo tena zile tuhuma za kutuhumiana, nyie wakwepaji, nyie watoroshaji, sijui nyie na nini, hizo tuhuma zinatukera. Kwa hiyo nafikiri ifike mwisho tu kwamba miundombinu iimarishwe. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano kwa serikali, na ndio maana nimeanza sana kumpongeza rais na pia naendelea kumpongeza pia wateule wake, akiwepo waziri wa nishati na madini, manaibu waziri wote, hata tume iliyokuja juzi nao naipongeza, kwa sababu tulikuwa hatujazoea kuona viongozi wa serikali wanakuja kututembelea, kutaka mawazo yetu na kutaka ushirikiano kwetu. Wafanyabiashara sasa hivi wameridhika kabisa na serikali ya awamu ya 5 kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na rais pamoja na wateule wake. Pia hatuwezi kumsahau mkuu wetu wa mkoa wa Manyara Bwana Alexander Mnyeti pamoja na mkuu wa wilaya. Wanaweka ushirikiano mzuri sana kwa wafanyabiashara pamoja na wachimbaji wadogo. Tunafanya vikao vya mara kwa mara, na linapotokea jambo tunaitana, tunakaa, tunaambiana, tunarekebishana, mambo yanaenda. Mimi ninafikiri tukienda kwa utaratibu huu tutafika mbali, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchincha, lakini mambo yote yanawezekana kama tukishirikiana na kila mmoja alitekeleza majukumu yake. Mimi ninafikiri swala la soko lijengwe nje ya ukuta au lisijengwe nje ya ukuta, mimi kwa mawazo yangu au maoni, si tungefikiri kwamba hakuna haja ya kuingia gharama zingine za kujenga soko nje ya ukuta. Ule ukuta ni mkubwa na una eneo kubwa sana. Ninafikiri biashara kama vile dhamira ya Mheshimiwa Rais ilivyokuwa, biashara ya madini kama serikali ilishaamua, kama ni biashara ifanyike kule kule ndani. Swala la kuzuia utoroshwaji ndio hilo niliosema kwamba viwekwe vifaa vya kisasa vya kudetect, kwa maana kama tume imesema kwamba hawajaridhishwa na ukaguzi unaofanywa na maafisa wa serikali walioko pale sio wa kisasa. Kwa maana kama wanataka ku advance zaidi, walete vifaa vya kisasa kama vya airport.
Maana tukijenga ukuta nje na maana tunaingia tena gharama ingine kubwa zaidi. Lile eneo kule ndani linatosha kabisa kufanya biashara. Ziletwe vifaa vya kisasa na wataalamu wawepo kwa ajili ya ukaguzi, lakini ni vyema biashara ikafanyika mahali pamoja kama vile maono ya rais yalivyokuwa mwanzo.